Kuongea yule yule.
Tupo tunaelekea katika kisiwa cha Jibondo. Leo ni hadhara kubwa kabisa ya Maulidi matukufu katika kisiwa cha Jibondo. Mgeni rasmi wetu wa kisiwa cha Jibondo ni Sheikh Kipozeo, si ndio jamani? Tupo na hapo ndugu zangu waumini, mashekh na masharifu Madrasat Azhar kutoka Mtoni Dar es Salaam. Wametoka kutalii Chole, alafu sasa hivi tunaenda Jibondo kwenye Maulid. Na bahati nzuri mkiangalia kwa upande wa maji, yani wamekuja siku tukufu kabisa, maji laini, ni kuzama tu kupiga viogeleo. Mazingira ni mazuri, mashallah. Mashallah. Sasa nyinyi mmetoka Dar es Salaam, mmeenda kutembea Chole, na nataka mzungumze kidogo mazingira ya kisiwa cha Mafia kwa upande wenu. Naona mpo na mwenyeji wenu hapa, lakini nyinyi mzungumze. Sheikh Saidi Hamza, msomaji tajwidi maarufu katika wilaya ya Mafia, akikusomea tajwidi hapo, na nadhani miongoni mwa sababu ya maji kutulia, yanajua tumepakia watu watukufu. Kwa hiyo mliotoka nje ya Mafia, jamani, mzungumze kidogo. Mmefika Kilindoni, mmeshuka Chole, mmetembea na sasa hivi mnaenda Jibondo, tena mko kwenye kiboti kidogo kabisa. Mzungumze kwa ufupi tu, hali mnaionaje?
Sheikh Muhammad Hamza ni mudiru wa Madrasa Al-Azhar ya Dar es Salaam, ambapo tumekuja Jibondo kwa ajili ya hadhara ya Madrasati Al-Quran Karim Makondeko. Tumefika jana siku ya Jumanne, tumetembelea pale, tumepumzika pale, tukala samaki sana pale, kisiwa ambacho kimebarikiwa samaki, watu wake wakarimu. Tumepiga supu pale mpaka majirani wanaleta vibakuli majirani, wanatutia, ni watu wakarimu sana. Tukaenda Chole, Chole kisiwa kizuri cha asili, kina magofu, kina umeme, kina maji, kiasi ambacho unavutiwa hata uache kuishi Dar es Salaam uje kuishi huku katika visiwa hivi, kwa na mandhari yake na mazingira yake mazuri kabisa. Inshallah. Mara nyingi hii, mara nyingi kwa sababu sisi wenyewe tuna asili ya huku, tunaijua mazingira, lakini sasa hivi tumekuja kwa ajili ya hadhara.
Mmejiandaje kutupa
Kuhusu burudani hii Azhari,
burudani? Burudani ya Kiislamu.
Azhari imekuja kuburudisha, kwa sababu Azhari kwa Dar es Salaam imefanya vizuri na ina mafensi watu walikubali, tukakata kwa udhi watu. Tumekuja huku, kuna watu tumekata hadhara nyingi kule kwa ajili ya hadhara hii kuja kutoa burudani hii, na tumejipanga, tumetimia kabisa.
Sasa sisi kwa Wakongwe tunapenda dufu, tunapenda ile dufu fulani nai nyingi, yaani dufu ambalo unacheza unaona, lakini sasa hivi tunaona kuna dufu la heka heka. Sasa kwa upande wenu nyinyi mnatupa dufu gani?
Sisi dufu letu la kutulia, dufu ambalo kila kitu kizuri, nai nzuri, sauti nzuri, maneno yale mazuri yanasikika kabisa, unasema unajua kuna kinasemwa nini, na dufu lenyewe linaimba, lile dufu linaimba, lile dufu. Wewe unacheza utake usitake, utacheza kaswida au utacheza dufu mwenyewe utacheza.
Sisi ndio tunaelekea hivi katika kisiwa cha Jibondo. Zungumza na wale ambao bado wako nyumbani, bado jua halijazama, nao wanaokosa.
Yaani hapa tulipo tumekuja na msomaji maarufu, msomaji wa Qur'ani maarufu kutoka Dar es Salaam, tunaye katika mzunguko wetu huu. Sheikh hapa, huyu ni qari wetu, ndio atakayesoma leo katika hadhara hii ya leo, tunaye katika msafara wetu huu.
Atupe haya.
Sheikh, haya mbili tatu kama.
Karibu. Jitambulishe.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Mimi naitwa Ramadhan Salim ambaye nimetokea Dar es Salaam na nimekuja kumwakilisha ustazi wangu ambaye kwamba ni Abdalla Rajabu, na nashukuru sana na nitafanya vizuri inshallah. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafidha al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي، لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Karibuni sana katika maulidi haya ya Madrasatul Quran Karim, ama jina kubwa anaitwa Makondeko. Karibuni sana, sisi tupo kwenye safari tunaelekea huko. Karibuni.